Simanzi na majonzi zikiwa zimetawala katika mtaa huu wa Tambukareli, kata hii ya Kingolwira, manispaa ya Morogoro, ambapo tukio hili limetokea. Na hapa ni nyumbani kwao Faidhati, ambapo ndipo kulitokea tukio hili na mtoto huyu wa miaka 13 kuweza kufanyiwa tukio hili la ukatili. Mimi ni Samson Simoni na hii ni Nia24 TV. Tumezungumza na baadhi ya watu ikiwemo baba mzazi wa mtoto huyu, lakini pia na mama yake. Twende tukawasikilize wanazungumziaje tukio hili.
Mimi naitwa Ibrahim Gaddafi. Faizati ni mwanangu. Faizati jana mara ya mwisho kuonana naye nimetoka kibaruani, huwaga tuna mgodi wa kokoto huku Pangawe huku. Kaniambia Faizati, baba mfate mama mapema kwa sababu sisi dunia yenyewe imeharibika, mfate mapema. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda kumfuata. Kumfuata kwa sababu ni parefu kidogo. Mpaka saa 1 tukawa tunarudi. Ile saa 1 tunarudi tunapigiwa simu. Pigiwa simu, bwana, mna taarifa yoyote? Na shemeji Cheka anaishi Dar es Salaam. Na taarifa yoyote? Nikamwambia taarifa ya gani? Shomari kaja anamsumbua mamake kule. Basi sisi tukajua labda anamsumbua mamake. Kumbe alivyotoka kule kwa mamake amsumbua mamake. Alivyotoka kule ndo akaja huku. Kuja huku ndo akaanza kumkata mapanga, si mpaka tufikie hapa. Jirani yule pale kimbilia na nani akasikia sauti. Akasema, mbona Fai hana tabia ya kupiga kelele? Mbona msikia kelele? Akapiga kelele mbili tu. Mama, mama. Umeona? Yule jirani atoke kule aje huku. Na kwa sababu yule ni ndugu, yeye hakuwa watu na mashaka naye. Anamuona huyo anatoka. Kutoka yule jirani kwenda kuangalia anamkuta yule mtoto yuko chini. Amelala pa damu, yani sasa jamani huyo mtumiwa kaua, huyo akakimbia akatokomea huko. Watu wamejaribu kumtafuta usiku kucha hawakumuona. Ibidi kwa upelelezi polisi walikuja pale. Na wakamchukua mamake, wakamhoji. Akasema kweli huko alikuja, akantukana matusi mengi mpaka mengine siwezi kuyataja. Akanikorofisha, oh mimi nataka kulala. Basi akafungua mlango, akamwambia fungua huo mlango wa nyuma. Akafungua mlango, anasema mwenyewe muingiza ndani. Kumuingiza ndani basi ndio imeishia hapo.
Labda huyo ndugu huyo mtuhumiwa mna undugu gani naye?
Huyo mimi namuita shemeji yangu, yani mke wangu dada yake.
Na labda mna ugomvi wowote na huyo mtuhumiwa?
Hapana, hatuna ugomvi. Ila wenyewe labda kiundugu, labda mimi kwa sababu mimi mjengee sijui, labda kuna undugu, ni undugu wao.
Labda baada ya kuja alikuwa yani huyo mtuhumiwa alikuwa anamsumbua nani? Labda umesema bibi, ni nani ambaye
Alikuwa anamsumbua mamake. Sasa mamake, yani mtumiwa mamake anaishi hapo. Kwa sababu mimi mke wangu ni mdogo, ni mamake mdogo wake yani.
na alivyokuwa anamsumbua bibi, labda alikuwa anamwambia anahitaji nini hasa?
Kuna siku alimtamkiaga mwenyewe, anasema maongezi, anasema alimtamkiaga, wewe mama, mimi nitakuja kukua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa sababu ya uchawi. Umeona?
Yeye huyo alikuwa anaishi wapi
Huyo mama mtumiwa hajulikani anaishi wapi, ila mamake kabla jamii hapa alishaishi Ngerengere.
mtuhumiwa?
Na polisi walivyomoja yule mama anasema kwamba yeye Ngerengere yule mtoto alifanyaga tukio, alimuua bibi mmoja kule kwa kumtuhumu hivyo hivyo uchawi.
Mimi ni mama mzazi wa marehemu. Wakati tukio limetokea, sisi mimi na babake hatukuwepo hapa nyumbani, tulikuwa kwenye shughuli zetu Pangawe huko kaburi moja kwenye kokoto. Wakati niko kule nikapigiwa simu na dadangu ambaye yuko Dar, we uko wapi? Nyi mko wapi? Nikamwambia sisi tuko Pangawe. Nenda nyumbani haraka, Shomari anafanya fujo huko. Anafanya fujo wapi? Kwetu au kwa mama yake? Anafanya fujo kwa mama yake. Nikasema kama kwa mama yake haina shida, twende. Tukawa tunajipanga panga turudi. Tukarudi na bodaboda, fika jeshini tunapigiwa tena simu na jirani yangu mama Habiba. Ananiambia Mafai, fanya haraka mwanao kapigwa vibaya sana. Sasa mimi niliposikia kapigwa nikajua kapigwa ile ya kawaida tu, kapigwa labda na fimbo na nini. Nafika hapa nakuta watu kibao.
Ah, yani mwanao kakata mapanga vibaya bwana Odilo, anambia mume wangu, yani mwanao kakata. Tumeshusha mizigo yetu, hatukuingia hata ndani, tumetoka hapo tukaenda hospitali. Kufika kule bahati nzuri nikaruhusiwa kumuona, lakini alikuwa katika hali mbaya, dakika za mwisho za kuondoka. Aongei, anavuta pumzi tu zile za mwisho, macho tukayatoa. Nikasema jamani, huyu hafiki mbali. Kasema hapana mama, ngoja tu tumpeleke hospitali kubwa, labda tutaokoa uhai wake. Tunafika hospitali, hata hatujafika, tumeishia kanisa kubwa pale mjini opposite na hospitali kubwa, akawa amefariki.
Yule binti si alikuwa yuko jikoni. Alikuwa yuko jikoni. Kwa hiyo maana yake shambulizi alianza kufanyiwa hapa. Alipoanza kunyanyuka mpaka eneo hili hapa. Hapa ndipo ambapo alipokuwa amedondokea na damu nyingi zilikuwa zimedondoka. Kwa majina naitwa Bwana Juma Salum Multano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli, kata ya Kingolwira.
Labda taarifa za tukio hili ulizipataje?
Ya jana nilipigiwa simu kwenye majira kitu kama saa 1:30 hivi na msamaria mwema ambaye ni kijana hapa anaitwa Bwana Mdia. Akaniambia, bwana mwenyekiti, huku kuna shambulizi limetokea, kuna mtu amekatwa mapanga. Wapi? Akanipa maelekezo, ikabidi nichukue chombo nije katika eneo la tukio.
Na baada ya hapo ulifanya nini?
Baada ya pale nafikiri cha msingi nilikimbia kwanza polisi kwenda kuweka taarifa, then baada ya hapo tukakimbilia hospitali kwa ajili ya kuokoa uhai wa huyu kijana.
Na mmefanya nini sasa mpaka sasa hivi kuhakikisha ya kwamba mtuhumiwa anapatikana?
Kiukweli jana hili jambo lilileta taharuki kubwa. Na kama lilileta taharuki kubwa, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, vijana wote wa haya maeneo walikuja pamoja, tukaanza kufanya msako kila kona. Na tumefanya msako ule mpaka kitu kama saa 8, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kumuona aliyokuwa ameshukiwa. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye hatufanyi nini? Hatumjui. Kwa hiyo hilo inawezekana pia likawa ni sababu ambayo imeweza kupelekea sisi kufanya nini? Kutokumuona yule mtu. Lakini bado taratibu zinaendelea, tumepata taarifa huku na huku na bado tunaendelea kufuatilia kwa kina.
Ni tukio la ngapi ili kutokea katika mtaa wako?
Kwa kumbukumbu zangu hili toka mimi nimefika katika hili eneo, nafikiri sasa itakuwa ni tukio la pili au liko la kwanza ambalo ni kipindi cha nyuma kabla mimi sijakuwa kiongozi. Hilo lilikuwa ni baina ya mtu ambaye alikuwa amefanya tukio alafu akaja akafanya mauaji ya askari polisi, lakini ni siku za nyuma. Kwa kipindi hiki hili ni tukio la kwanza.
Sawa, ili ni tukio la kwanza au la pili kwa eneo lako, labda nini sasa kauli yako kwa wakazi wa mtaa huu?
Katika kipindi hiki kwanza niwaombe wananchi wenzangu kwamba kwanza tupate utulivu, alafu pia ni kipindi ambacho tunatakiwa tushikamane katika kuwapa pole wenzetu ambao tayari wamefikiwa na hili tukio, na taratibu za kimsingi zinafanyika. Kwa hiyo watu wawe na utulivu wakati taratibu za kimsingi zikifanya nini, zikiendelea kufanyika.
Labda migogoro ya kifamilia imetajwa iende ikawa ni chanzo. Sasa nini wito wako sasa kwa jamii wanapoona kuna changamoto ya migogoro ya baina ya familia ili kuweza kuitatua?
Kiufupi ni washauri tu ndugu zangu kwamba tunapokuwa na migogoro ya kifamilia ni vema zaidi tukatoa taarifa kwenye vyombo vya serikali ili tujaribu kuweza kupata usaidizi katika namna moja ama nyingine. Kunapokuwa tuna taarifa kama hizi alafu zinakwenda chini kwa chini, hakuna mtu anayeweza kufanya nini? Anaweza kujua mpaka matukio kama haya yanapokuja kujitokeza, ndipo tunapokuja kubaini kwamba pengine kulikuwa na mgogoro wa nini wa kifamilia. Na hata hivyo hatuwezi kukiri moja kwa moja kwamba ni kweli ni mgogoro wa kifamilia kwa sababu bado haijayakinika mpaka sasa hivi. Ni kwamba tafiti zinaendelea kufanya nini? Kufanywa.